Lakini huyo mtu mwenye pepo ya ukabila, huyo mtu mwenye pepo ya chuki na migawanyiko ya Wakenya, ameingiwa na pepo ya kuua wasichana wachanga, anatia mimba wasichana wa shule halafu anawaua ili akomeshe asipigwe na bibi. Mimi nataka nikuambie wewe mtu mwenye pepo mbaya, pepo ya ukabila, pepo ya kuua wasichana wa shule, wacha kujifanya unatetea yule aliua watu akaweka kwa River Yala. Wewe jibu mashtaka ya kuua wasichana wadogo wa shule na kuwatia mimba. Wewe sio wakili wa yule wa kuua watu na kuweka River Yala. Wewe jibu mashtaka yako ya kupora mali ya marehemu ndugu yako na kufanya wajane wake na watoto yatima wawe watu masikini sababu umepora mali yao ukitumia ofisi ya naibu wa rais wakati ulikuwa naibu wa rais. Huyo mtu atukome asitukome? Amkome rais asimkome? Mimi nataka nikimalizia, Mheshimiwa Rais, sababu tuko Kisumu. Juzi nimeona Archbishop wetu wa Kisumu, Archbishop Muhatia, amesema ya kuwa Wakenya wanaona aibu sababu ya viongozi. Na mimi nakubaliana na Archbishop Muhatia. Wakenya, especially Wakenya wa Kristo, tunaona aibu kubwa wakati bishop wa kanisa la Katoliki, wakati kiongozi wa kanisa anasimama ndani ya madhabahu. Unajua ukiwa Kisumu, when you are in Kisumu, you speak English. True or not? Therefore, I want to tell Archbishop, my friend Archbishop Muhatia, you said you are embarrassed because of our leaders. I want to agree with you. As Christians, we are equally embarrassed when we see bishops in church before the altar of the Almighty God, allowing political leaders to sell hatred, to sell politics of division, to insult other leaders in church in front of you bishops. If you want to unite the people of Kenya as men of the cloth, as men of God, lead by example. Stop those hate mongers. Stop those who are selling hate in church before your altars. Stop them at the altar. Sababu wakati huyo mtu alikuwa anatukana rais, alikuwa mbele ya muungano wa kanisa la Katoliki. Sikuona bishop hapo akimkemea. Tunataka kuuliza viongozi wetu wa kanisa, tuheshimiane wote, lakini msiwe na selective judgment of political leadership in this country. If you want to judge people, allow God to judge his people, but don't be selective. Watu wa Kisumu, tuendelee. Ati nikirudi huko Mlima Kenya niambie watu wa Kisumu mmesema nini? Ati Kisumu mmesema? Kisumu! Asante, erokamano.
Mheshimiwa Oburu Oginga ya kwamba tunatembea pamoja tukiunganisha watu wetu wote wa Kenya kwa serikali ya broad based, ile ambayo itaondoa chuki, broad based ambayo itaondoa ukabila na iondoe ubaguzi na itupunguzie mambo ya chuki, tuweze kuwa pamoja kama wananchi wa taifa moja, taifa la Kenya. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kisumu, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane jameni? Wangapi wanasema tuungane? Wangapi wanasema tuungane? Ndiyo bwana, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya kugawanya Wakenya. Tunataka kutembea pamoja kwa sababu sisi wote Mungu amependa tuwe wa Kenya. We are one people with a common destiny, the people of the Republic of Kenya. And ethnicity has no space. Division has no space. Mambo ya chuki has no place. We have no place for hate mongers. Tuko pamoja jameni? Mnasema niunganishe hii taifa? Mtanisaidia tutembee pamoja?
Tuondoe ubaguzi, tujenge barabara, tujenge reli, tuweke affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostels, tuunganishe stima. Wangapi wanasema tuungane namna hiyo jameni, watu wa Kisumu? Kisumu. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mnasema tutembee pamoja? Mnasema tutembee pamoja? Mimi nawahakikishia kitu kimoja. Wale watu wa shares, si mnajua wale matapeli, wale watu wenye wako na pepo ya ukabila, pepo chafu ya ukabila na chuki na kugawanya Wakenya, vile wamefanya, sisi hatuwezi kukubali wagawanye taifa letu la Kenya. Hawa watu cold-blooded thieves who steal from their families, they steal from mayatima, kutoka wale ambao wajane. Hawa watu hawatuwezi kukubali tuwapatie nafasi watuibie kama taifa letu la Kenya. Nimesikia jana wanatangaza ati tunajenga barabara. Si walikuwa wanasema hakuna kitu inafanyika Kenya? Si yule mtu wa pepo chafu ya ukabila na chuki, si alikuwa anasema hakuna kitu inaendelea Kenya? Si walikuwa wanasema hata hakuna wheelbarrow pale kwa Rironi? Jana nimewasikia, kwa sababu Mungu amewachanganya mpaka wanasema maadui wenu watawafanyia kazi. Yule mtu wa pepo chafu jana alikuwa anatangaza ati iko Rironi Mau Summit inaendelea, ati anasema reli inaendelea, ati anasema Talanta tumemaliza, ati anasema Bomas tunaendelea, ati wanasema airport tunajenga. Sasa wewe mtu ya pepo chafu, tunajua unatafuta nini. Tunajua unatafuta ufisadi. Wewe unatafuta makampuni ya Chinese ya kujaribu kuwa blackmail ati ndio wakupatie pesa. Mimi nakwambia bwana pepo chafu, you will get nothing. Huwezi kupata chochote, huwezi kuleta mambo ya ufisadi kwa serikali yetu. Sisi tunafanya na wale wako na uwezo wa kutusaidia kufanya kazi Kenya. We are not working with brokers. We are not working with tenderpreneurs. We are working with companies that have the capacity to deliver on the transformation projects that we have in Kenya. We know what you are looking for, Mr. Pepo Chafu. You are looking for bribes. You are looking for kickbacks. You want to blackmail our contractors. We will not allow you. You will not succeed. You will lead nowhere. You will lead nothing. You will lead nobody. Ama namna gani watu wa Kisumu? Kisumu oye! Kisumu oye! Tuendelee ama tuendelee? Tujenge Kenya. Tufanye affordable housing. Niwajengee hii barabara ya kutoka Holo kwenda Lela. Tupange reli, tupange hostels. Tuendelee na Kenya. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni, tuendelee. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Uwachano. Eh? Uwacho ango? Uwacho ano? Uwacho ango? Uwacho. Tumekubaliana? Basi mimi niko hapa na viongozi wenzangu. Niko na wa kwanza, gavana wetu wa Kisumu, Profesa Peter